Habari kamili. Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameipongeza Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo kwa kutekeleza vyema majukumu yake katika kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2016/17. Omar Ahmed Mcheju kutoka ofisi ya Rais Ikulu anaeleza zaidi.
Akihitimisha mjadala wa taarifa ya utekelezaji wa kazi za wizara hiyo kwa kipindi cha Julai Septemba 2016 Ikulu mjini Zanzibar, Dr. Shein ameeleza kuwa ametiwa moyo na kasi ya utekelezaji wa maelekezo yote aliyoyatoa wakati wa ziara yake ya kutembelea vyombo vya habari vya serikali aliyoifanya mwezi uliopita. Dr. Shein amebainisha kuwa kasi ya utekelezaji wa maagizo hayo inadhihirisha umakini wa uongozi wa wizara hiyo na ni kielelezo kuwa dhamira ya serikali ya kuleta mabadiliko katika vyombo vya habari vya serikali ifikapo mwezi wa Disemba mwaka huu itatimizwa. Dr. Shein amebainisha kuwa uongozi wa wizara hiyo ni timu mpya yenye uwezo na anaamini kuwa ikifanya kazi kwa ushirikiano itafikia malengo yaliyokusudiwa, na kuongeza kuwa tayari ameona mwanga wa mafanikio tofauti na tulipotoka.
Timu mpya imeingia wizara hii chini ya waziri mpya, naibu waziri mpya, kwa sasa hivi katibu mkuu mpya, mkurugenzi mkuu ZBC mpya, kwa hivyo wengine wapya, hata naibu katibu mkuu naye mpya, wote wawili. Kwa hivyo na wakurugenzi wengine wapya, kwa sababu wameteuliwa kwa mara ya kwanza. Umeingia na sifa nzuri, na mimi nimefanya uteuzi kweli kwa sababu nakuaminini nyote. Nisingekuamini nisingekuteueni, kwa sababu nina imani na nyinyi kwamba you can make the difference, mnaweza kufanya mabadiliko. Na kila mtu wa Unguja anajua, akiangalia ZBC TV siku hizi anasema pale kuna change, hichi kimebadilika kwa muda mfupi sana. Watu wako very observant, wananiambia wengine, sababu najua kuna change pale kidogo. Tunayoyafanya vizuri watu wanayaona, tukijitahidi watu wanajua kama tumejitahidi.
Katika taarifa ya utekelezaji wa wizara hiyo iliyosomwa na katibu mkuu wake Omar Hassan Omar, imeonyesha kuwa hatua mbalimbali zimeshachukuliwa na zinaendelea kuchukuliwa ili kuimarisha vyombo vya habari vya serikali kama serikali ilivyoagiza, na yatakamilika kwa mujibu wa ratiba ya utekelezaji. Katika hatua nyingine, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameagiza suala la madeni ya shirika la magazeti ya serikali ambalo linazidai wizara na taasisi za serikali kiasi cha shilingi zipatazo milioni 537, huku lenyewe kudaiwa kiasi cha shilingi 570 milioni liwe limeshughulikiwa na kumalizwa ifikapo mwezi Machi mwakani. Kwa upande mwingine, Dr. Shein ameitaka Kamisheni ya Utalii kufanya jitihada za ziada za kuhimiza utalii wa ndani kwa kushirikiana na Umoja wa Makampuni ya Kutembeza Watalii Zanzibar ZATO ili kuimarisha eneo hilo muhimu katika biashara ya utalii. Katika kikao hicho ambacho ni cha tano katika mfululizo wa vikao hivyo, makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi, pamoja na kuipongeza wizara hiyo, lakini ametaka kuchukuliwa tahadhari zaidi katika kushughulikia sekta ya utalii, hasa suala la vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto.
Lakini watalii wakija watu wasafi, wawe na heshima, waheshimu culture yetu, kudhibiti hali ya unyanyasaji wa vijana wetu, unyanyasaji wa kina mama, unyanyasaji wa watoto.
Akitoa utangulizi wa wizara yake, waziri wa habari, utalii, utamaduni na michezo Mheshimiwa Rashid Ali Juma ameeleza majukumu ya wizara yake na kueleza mwelekeo wa utekelezaji wa majukumu ya wizara katika kipindi husika ni mzuri.
Malengo makuu ya wizara, Mheshimiwa Rais, ni kudumisha na kuendeleza maendeleo ya habari, utalii, utamaduni na michezo nchini kwa kuhakikisha wananchi wanapata taarifa za kutosha za ndani na nje kwa usahihi na zinazowafikia kwa wakati.
Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.